Zaidi ya wanariadha 300 mapema leo wamejitokeza kushiriki makala ya mwaka huu ya mbio za Kilifi Charity Run zilizoandaliwa mjini Kilifi. Dhamira kuu ya mashindano haya makala ya pili ni kutoa hamasisho kwa jamii katika kupambana na visa vya ukatili, mauaji ya wasichana na dhulma za kijinsia hasa miongoni mwa vijana. Mbio hizi zilijumuisha vitengo vitatu: mbio za kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5, ambapo washindi walituzwa zawadi mbalimbali. Akizungumza baada ya mashindano hayo, katibu mkuu wa masuala ya vijana na uchumi bunifu Fikirini Jacobs aliwashauri vijana kujiepusha na mahusiano ya kiholela ambayo yanaweza kuvuruga maisha yao, akiongezea kwamba vita dhidi ya dhulma za kijinsia ni jukumu la kila mmoja katika jamii.
Kuna umuhimu kwamba baada ya muda angalau jamii kama ingeweza kuja mapema kama hivi, kujumuika, kuchangisha fedha na kushiriki katika kampeni ya kuitisha kukoma kwa visa hivi vya femicide. Ni vizuri kama tuko na malengo na matumaini ya kuiboresha dunia hii, tuwe na malengo na matumaini kwanza ya kuhakikisha kwamba kila mmoja amepata nafasi yake ya kuishi maisha yake yale ambayo Mwenyezi Mungu amemtengea. Naomba kwamba tuishi kwa amani sote bila kuangazia sijui jinsia huyu ama mwanamke mwanaume, sote tunaishi hapa na tuna uhitaji wa kwamba angalau tuwe tuna mazingira ambayo yako huru dhidi ya visa hivi vya kwamba inahatarisha maisha yetu.
Kwa upande wake, waziri wa michezo na jinsia kaunti ya Kilifi Ruth Adama Masha amesema kaunti imo mbioni mstari wa mbele kutoa hamasisho na mafunzo kwa vijana kuhusiana na tatizo hili na pia kuwashauri jinsi ya kukabiliana na msongo wa mawazo.
Tulikuwa hata kesi ya kwanza ile ya Nancy, ile dada ambaye alipoteza uhai wake pale Tezo, na kulikuwa nyingine ya Kijipwa. Kuna tu shida mbalimbali kwenye jamii. Kuna wengine ambao labda hawajajua mambo ya kuwa independent. Wanasema sasa hivi kila mtu anakula fare, kwa hivyo tumehamasisha kina dada pia wasile fare za kaka zetu, waweze kuwa independent. Hiyo ni aina moja. Aina ya pili pia tumefanya boy champions, ambao kila sub county kuna boy champion. Tunasema kaka zangu, jamani, msimieni peke yenu mkiwa na matatizo, nendeni muweze kuwa na kikundi cha kusaidiana, maanake vijana wengi hawaongei, hawa speak up.
Waandalizi wa mashindano haya ambaye pia ni wanariadha mjini Kilifi, Catherine Chebet, amesema lengo kubwa ni kuwapa vijana hamasa na jukwaa la kupaza sauti kuzungumzia madhila wanayoyapitia maishani.
And why Kilifi County? It's because it's a deeply rooted issue and a pressing issue that needs to be dealt with, especially the issue around stigma. The survivors are always silenced, and this run was a way of just creating awareness. And from the routes of 21, 10 and 5 kilometers, you could see that there were key messages. So it's not only for these runners, but also for communities to kind of spark a conversation around protection and justice. Our main aim is to continue being part of this conversation and ensure that everyone takes part in it.
Ningependa kuambia vijana, apart from running for such causes, you can come out na ukimbie kwa ajili ya afya yako. Kuna magonjwa mengi ambayo iko kwa sasa, the lifestyle diseases ambayo tunaweza kupunguza tukiweza kufanya mazoezi kila wakati.
Nikiripotia COCOFM kutoka hapa jijini Kilifi, mimi naitwa Kaka JP Junior, ukiwa na mdabaso na nite John Paul.
COCOFM, ladhayapwani.